Mnapaswa kukerwa sana na matatizo ya wananchi, hususan wale wa vijijini ambao wengi wao ni maskini wanaofika kutaka huduma kutoka kwa watumishi mnaowasimamia. Na wengi wenu maeneo ambayo mnatokea ni maeneo ya pembezoni ambazo mtu anaweza akatumia nauli kubwa kuweza kufika makao makuu ya halmashauri au makao makuu ya mkoa kuweza kuja kupata huduma. Lakini unakuta ukifika au mwananchi akifika pale anaanza kuambiwa njoo kesho, leo fulani hayupo. Sasa hilo nendeni mkasimamie ili wananchi waweze kupata huduma yao kwa wakati. Katatueni kero za wananchi. Moja kati ya jukumu kubwa mlilonalo ni kutatua kero na matatizo mbalimbali yanayowakabili watumishi na wananchi kwa ujumla. Natambua kwamba mnaelewa wajibu wenu katika kutimiza malengo yenu. Wajibu wenu kwa watumishi mnaowasimamia, kwa wananchi wanaofika kupata huduma na wanastahili pia kupata huduma bora. Kuna changamoto ambazo zinahitaji tu nyinyi kuwapa watu sikio, kuwasikiliza na kuwapa majibu yaliyo sahihi. Lakini kumekuwa na tabia ya kurusha mambo kwa katibu mkuu wangu hapa wa utumishi. Kuna mambo ambayo tunayakuta huko tukitembea ambayo yalitakiwa yatolewe majibu kule kule kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Lakini wengi wenu mmekuwa mkirifaa kwamba hili tunalisubiri kwa katibu mkuu utumishi, hili tunalisubiri kwa katibu mkuu utumishi, ili hali mnaweza mkatolea maelezo. Kwa hiyo naombeni sana mengine yale ambayo mnaweza kuyatatua nyinyi wenyewe, basi mfanye hivyo huko huko katika maeneo yenu.
Mambo ya msingi makubwa ambayo ametuelekeza, la kwanza ni kutatua kero na malalamiko ya wananchi katika maeneo ambapo tupo. Kwa hiyo ametuelekeza tuhakikishe kwamba kero hizo tunazitatua kwa namna ambayo tunaweza, zitakazotushinda tupeleke ngazi za juu.
Tumeaswa kuangalia hasa kero za wananchi kwa sababu serikali za mitaa ni muamala mkubwa ambao ndio grassroots ya serikali yetu. Kwa hiyo kule chini tumeonyeshwa kwamba ndio changamoto nyingi zinatokea kule. Kwa hiyo tuwasikilize wananchi, tutenge muda wa kutembelea wananchi, kuwasikiliza wananchi. Kero ambazo wananchi wangeweza kusikilizwa kule zinakuja kwenye wilaya, hazitatuliwi mpaka zinakuja katika ngazi ya wizara, mpaka zinamfikia rais. Kwa hiyo moja ya msisitizo tuliopewa, tuhakikishe tunapunguza kero za wananchi ili wananchi waweze kuielewa serikali na mifumo yote ya serikali na mambo ambayo serikali inatarajia kufanya kule.
Kazi.